Mwanangu, ngoja nikwambie, kesho Yanga anatuonesha wapi panavuja tena. Na Mohamed Arajiga ni refa ambaye kanyoka. Penati penati. Ready ready. Alipangwa game ya kwanza tarehe 8 tukakimbia. Kwanza kesho kuna red card ya Kagoma.
Mbona mapema?
Kagoma yule ni refa wa kafu. Yaani refa wa kafu ukionesha mchezo hatari yoyote kwamba huu mchezo ni hatari anakulima kadi. Unajua unapomzungumzia Arajiga unamzungumzia aina ya refa ambaye kwanza ni CAF ranking referees, ni wale marefa wa kafu. Yaani ni refa ambaye amenyoka hivi. Unapomzungumzia Ahmed Arajiga, sio refa wa kubahatisha, sio refa wa kwenda kusema unaenda kuokota. Arajiga alichezesha dabi ya kwanza tukala chuma 5.
Bwana, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo siku ya kesho mapema zaidi. Tuanze kumzungumzia mwamuzi wa mchezo wa kesho Arajiga. Kwa upande wenu nyinyi Simba, ambapo mnaitafuta furaha kwa Yanga baada ya misimu kadhaa kupita kupokea vipigo. Tumeiona Simba kwenye Simba Day, tumeiona Yanga kwenye Mwananchi, tumeona kikosi cha Yanga, tumeona kikosi cha Simba, mwamuzi akiwa Arajiga. Mnaona kesho mkienda walao kwanza kufuta machozi mbele ya Yanga?
Unajua unapomzungumzia Arajiga unamzungumzia aina ya refa ambaye kwanza ni CAF ranking referees, ni wale marefa wa kafu. Yaani ni refa ambaye amenyoka hivi. Unapomzungumzia Ahmed Arajiga, sio refa wa kubahatisha, sio refa wa kwenda kusema unaenda kuokota. Arajiga alichezesha dabi ya kwanza tukala chuma 5.
Dabi ya kwanza chuma 5.
Chuma 5. Ile 5-1 alikuwa Arajiga. Singida walivyogoma hadi risasi anafungiwa kwenye mechi yao hapo KMC. Game inayofuata alipewa Arajiga tukafa goli 2. Ni aina ya refa ambaye kwanza akanyoka. Anaenda msikitini, akitoka msikitini anakuja uwanjani, ana hofu ya Mungu. Anasimamia karia yake. Si unanielewa kwamba mimi ni refa, kazi yangu ndo hii ndo hii. Kwa hiyo ni refa aliyenyoka. Na shida ya Simba, tukikutana na refa ambaye hajibu message, hapokei simu, hapokei asante. Unajua kuna asante ambayo inatumwa kabla ya mchezo kuanza.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo anapokea sana asante za Yanga.
Hapokei asante ya mtu. Ni aina ya refa ambaye kanyoka hivi, nyekundu nyekundu, kijani kijani. Huu refa mimi niliamini ni miongoni mwa refa wenye maamuzi sahihi Tanzania. Unajua alimlimaga Ibrahim Bacca kwenye mechi ya dabi, akampa umeme
Mapema.
Ilikuwa ni Azam na Yanga, Ibrahim Bacca akala umeme Mapema na Yanga akafungwa na wala hajajutia.
Tena mapema.
Akasema ni red card, red card. Ni aina ya refa ambaye hana upendeleo shehe.
Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho kwa mwamuzi Arajiga, huioni furaha kwa wana Simba? Kwa sababu amezungumza vitu vingi kwamba ni miongoni mwa mwamuzi ambaye hapokei asante, ajibu message.
Yeye kazi yake kuchezesha. Yaani iko hivi, in short, kwanza kesho kuna red card ya Kagoma.
Mbona mapema?
Kagoma yule ni refa wa kafu. Yaani refa wa kafu ukionesha mchezo hatari yoyote kwamba huu mchezo ni hatari anakulima kadi. Hata kama kumgusa ule mchezaji kwamba umeingia vibaya, umehatarishia usalama ule mchezaji, anakulima yellow card. Na Kagoma hawezi akafanya interception mara mbili bila kuingia vibaya. Kwa kesho Kagoma ana red card.
Anakwenda kwa cost team kesho.
Uhakika, yawe refa Arajiga, Kagoma lazima ale umeme.
Sawa. Tumemtazama mwamuzi wa mchezo wa kesho. Timu husika, timu zote mbili, kwa maono yako, utaalamu wako wa football, tumemwona Celestine Ecua, tumemwona Andy Boyle, tumemwona Rushaina, tumemwona Maema, tumemwona Jonathan Sowah ambao kesho hachezi. Unaona uzito hasa upo sehemu gani kwenye mchezo wa kesho? Unaona Yanga wakiendeleza ushindi, unaiona Simba kwa kikosi chao, kwa kikosi chenu mnakwenda kuamua matokeo?
Yaani matokeo kesho lazima tupate, kwa sababu mpira wa kesho lazima una matokeo. Sema atakuwa ni matokeo ya aina gani? Hapo ndo maswali ya msingi ambayo tuanze kujiuliza. Lakini kama mpira,
kwa mchezo wa kesho lazima kuwe na matokeo.
Lazima matokeo yawepo. Lakini kama mpira ni mchezo wa haki, si unanielewa? Na utachezwa hadharani vile, kuna tano zingine Sheikh. Arajiga? Mama we. Tano zingine. Kwa sababu gani? Sehemu ambayo Simba kuna udhaifu ndo sehemu Yanga kuna uhatari. Uchochoro wa Pacome always ni kwa Shomari Kapombe. Uchochoro wa Pacome always ni kwa Shomari Kapombe.
Sasa bora hata mbavu ya kule alikuwepo Shabalala msimu wa mwaka jana. Mbavu ya kule sasa hivi bwana mdogo Anthony Mligo, tuzunike kidogo. Sasa Anthony Mligo anaenda kukutana na Celestine Ecua. Anaenda kukutana na bwana mdogo Mzize. Ana nguvu, ana maarifa, ana mbio. Ndio anaenda kukutana na bwana mdogo Anthony Mligo. Si lawama hizo. Kutafutiana lawama kwa wachezaji. Anthony Mligo tulienda kucheza na Mungo pale, Simba na Namungo. Alishindwa kumkaba nani Kapombe. Kasababisha penati mbili mchezo mmoja Anthony Mligo.
Watu wanakuja muda wote.
Sasa wewe Kapombe tu ulosababisha penati mbili. Je, Celestine Ecua anakufanya nini?
Wewe jamaa unamkubali kuwa eh?
Ecua mtu, Ecua anajua. Haya, basi tuachane na Ecua. Mweke pale Mzize au Max. Maana Yanga wewe Yanga ana wachezaji, sikiza kwambie.
Wow, Max ulimuona kwenye Mwananchi?
Yanga ana wachezaji mawinga sita hatari. Ana mawinga hatari.
Sita.
Katika hao mawinga sita, panga wawili, wawili weka sabu. Afu wawili watoe kabisa mchezoni. Ana Celestine Ecua, ana Maxi Mpia Nzengeli, ana Pacome Zouzoua, ana Mzize, ana Chikola, ana Edmund John. Hao sita hao.
Mawinga hao.
Mawinga hao ni hatari. Anzisha wawili, wawili benchi, wawili wasicheze.
Simba sasa ngoja nikupe. Kuna Kibu, Mpanzu. Mawinga hao.
Hebu ngoja tuende taratibu. Kibu msimu wa mwaka jana ashakuwa man of the match. Anayo hata tuzo moja.
Sikumbuki.
Kibu nani Mpanzu ashakuwa man of the match?
Of course Mpanzu kama kawai.
Hajawahi. Kaka nisikilize, mimi mpira na usoma na ufuatilia.
Na wewe ndio mwenye timu.
Na mimi ndo mwenye timu yangu.
Na kubishiaje kwa mfano?
Elie Mpanzu hajawahi kuwa man of the match tangu amekuja Tanzania. Ukiona mchezaji anacheza dakika labda 70, 60 hadi 90, hajawahi kuwa man of the match, ina maana mchango wake ni mdogo kwenye timu. Elie Mpanzu Nkibisawala hajawahi kuwa man of the match.
Na kesho kuna taarifa ambayo nimezisikia, kuna baadhi ya wachezaji mnawakosa mbali ya Soa ambaye alipata red card, lakini kuna Kante anakosekana siku ya kesho na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamesajiliwa kwa dirisha dogo wanakosekana. Lakini ukiangalia Simba yako kwa maingizo ya wachezaji ambayo umeongezeka, hamuoni kwamba mnaweza mkafurukuta katika mchezo wa kesho?
Kufurukuta lazima. Kufurukuta? Hatupigwi kinyonge, tutafurukuta. Kufurukuta tu umeongea vizuri, kufurukuta. Tutafurukuta. Lakini in reality, sawa, unapokuja kwenye mchezo wenyewe, brother, Simba tuna wachezaji dhaifu sana. Mimi nilitamani Simba hiyo imetimia. Yaani hata Jonathan Sowah ikiwezekana TFF wapindishe ile kanuni acheze. Ili tukila gongo tano, tule gongo tano kwenye timu iliyoenea. Brother, ngoja nikwambie, Yanga wanasajili mchezaji yani first time anacheza vizuri. Kwa sababu gani? Ni mchezaji anayetambua majukumu yake. Wana mchezaji anaitwa Frank Assinki. Unaona alivyozima siku ya Mwananchi. Na ule ni usajili mpya ule. Siku ya kwanza wale Bandari kipindi cha kwanza wametolewa bila on target. Na Frank Assinki na Mwamnyeto ndio wako pale kati. Sasa wewe Frank Assinki umchagulie Baka au Jobu?
Au Jobu.
Au Yanga waamue waanze na back 3. Kwamba sikiliza, Baka, Jobu, Frank Assinki. Blaza hapo hata nzi haipiti, mbu haipiti, upepo wenyewe utakuwa unapenya. Alafu niambie hiyo timu ndio unaenda kukutana na Simba. Simba yenye Mpanzu na Kibudi. Kibu anamaliza msimu hata goli tatu hana.
Simba kuna Maema
Neo Maema Faza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mamelodi ni miongoni mwa timu kubwa Afrika. Sawa. Ukiona umemwacha mchezaji ujue kaisha. Yaani katika project zao hafai. Mamelodi leo hii hatamani kukutana na Yanga. Mamelodi.
kwa shuruba alizopelekewa.
Hataki hata kumsikia. Alafu niambie mchezaji aliyeachwa pale atakuja aisumbue Yanga.
Alafu hapo anaambia kwamba hawa Yanga walikataa kumuuza Mzize.
Walikataa. Alafu Neo Maema bwana hajakuwa na miaka 22, 23, miaka 30 plus. Mwanangu ukisikia mchezaji ana miaka 30 kwenye mpira wa Afrika. Times yani pale plus 2, plus 4, plus 5. Yaani ujumlishe miaka 5, 7 hadi 8. Kwa yule Neo Maema ukiambiwa na miaka 30 jumlisha miaka 5. Ndio umri wake sasa hivi. Sasa niambie kuna nini pale?
Kwa manake huoni kabisa kesho mkiambiwa matokeo.
Neo Maema anakuja kucheza namba 8. Pale kati pale wanakutana na wanaume. Uimara wa Yanga huko pale katikati wa.
Ambapo pale utakutana na Duke Abuya au muda. Hiyo namba 6 sasa. Namba 6 kesho anacheza Duke Abuya.
Sio Kante.
Wala sio Musa Balakonte.
Bwana Balakonte.
Wala. Na hata akisimama pale Musa Balakonte yule Neo Maema haendi kokote. Haendi wa Musa Balakonte ni mbadi wewe. Alafu juu yake asimame Lasini Kuma. Nimehitaji akisome.
Kwa yule mtoto anajua mpira, tuache masiara.
Yule alafu miaka 21 sio 22 yule.
Hapo tusikitiki kweli?
Anasimama pale juu namba 8. Kwa hiyo Yanga kesho zakazisha viungo kama kawaida yao. Namba 6 wawili na namba 8 mmoja. Alafu anafuata namba 10. Kwa hiyo namba 6 wawili sasa hapo.
Sasa kwenye namba 10 hapo.
Sikiliza sasa, namba 6 wawili akaanza Musa Balakonte, akaanza na Duke Abuya. Double pivot. Alafu juu yake anasimama Lasini Kouma, mtumbadi. Alafu juu ya Lasini Kouma iko pasi master Mohamed Doumbia.
Hapo kwa sasa Pacome atakuwa anatokea pembeni.
Pacome pembeni. Pacome pembeni, Ecua au Mzize pembeni.
Hivi yule jamaa ana ubongo gani Dumbia yule? Wewe mshabiki wa Simba, Dumbia wewe ana ubongo gani?
Oya, ngoja nikwambie kitu kimoja. Dumbia katika historia ya mpira wa Tanzania ndicho kipaji pekee kimewahi kutokea. Dumbia aligusa mpira mara mbili kwenye mazoezi siku ya kwanza anakuja Yanga. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto akamwambia kocha, samahani kocha. Akasimamisha mpira, akampigia kwanza makofi. Kagusa mpira mara hizi Dumbia.
Mara mbili. Alafu nasikia mtoto mdogo tu bado.
Huyo hatari kwanza, hana mbwembwe. Hapigi no, hana no look pass yule. Sikia mpira kama anavyofanya Nabi Kamara, no look pass hana. Yeye anachukua mali amekaa hapa na pale anainua jicho ni mpe nani. Ndio kazi yake, anagawa pasi. Lakini mwanangu kesho chuma 5 zinaanza. Mimi nakwambia utakuja Eddie Boili asimame pale mbele. Kesho haanzi na Dube. Wanaanza na Andy Boyeli.
Wewe unamwona mtu kazi kweli yule?
Yule asema pale mbele afu beki Lushena.
Watu wamemsifia sana, nasikia anafanya block nyingi sana.
Blaza, ngoja nikwambie unamblock nani? Unamblock nani?
Block Pacome kuna Dumbia.
Pale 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 ile Gor Mahia kuna Pacome ulimwona? Ulimwona kuna Celestine Ecua pale, ulimwona kuna Mzize pale.
Mzize.
Kwa hiyo kama haiwezekani basi ni ngumu. Ni ngumu sana kutoboa, ngumu sana. Mwanangu, ngoja nikwambie kesho Yanga anatuonesha wapi panavuja tena. Na Mohamed Arajiga ni refa ambaye kanyoka. Penati penati. Ready ready. Alipangwa game ya kwanza tarehe 8 tukakimbia.